Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia michezo ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club pamoja na ule wa Coastal Union, huku pia mashabiki nao wakitoa maoni juu ya ubora wa timu yao. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV.
Everybody now, Unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo utapolo mnyama, huyo utapolo mnyama, mnyama, mnyama wa vikombe vingi mnyama, anaupiga mwingi mnyama, unyama ni mwingi mnyama. Hey, unamjua Simba? Unamjua taifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama, anatupeperusha mnyama, mnyama, mnyama.
Wiki hii katika Simba TV tutaangazia mchezo wa dabi wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba Sports Club kupoteza kwa bao 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther. Kapombe anashughulia ndani, weka ndani kule, Shigiji screen protector, well protected.
Diarra na mlinzi wake kisha kaudaka Shomari Kapombe mbele kabisa, pasi yake aliiona Djigui Diarra kwenye mwamba wa kwanza kwamba inaweza kuwekwa hapo, lakini aliweza kukaa vyema kuweza kudhibiti shambulizi hilo, na hapa ndipo ambapo alalamika Shomari.
Acheza taratibu sana Ayubu Injo akiwa na skani wapa acheze.
Naam, na pengine kwa namna wapinzani wake wanacheza,
Ni pressure. Steven Desse Mukwala side net alifanya kosa jeshi yao Kouassi Attohoula akapitiwa na kimbunga kile,
pasi na shaka ni mawasiliano hafifu sana kati yake na mlinda mlango, lakini Mukwala Desse Steven anaondoka.
inawekwa ndani katika nafasi leo. Musa Kamara acheza mpira wa baka, anaanzisha haraka, chelewa. Tazama hii Ayubu.
Ilikuwa nafasi nzuri, kichwa kile Ibrahim Abdullah Bacca.
Kwenye eneo sahihi. Hata hivyo alikuwa pale pale amesimama mlinda mlango,
Budo SGR Steven Mukwala anaiomba kule, lakini Joshua Mtala amechelewa. Mwamuzi anasema ni foul.
lakini Clement Mzize na yeye ametambulishwa mchezoni kwenda kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube.
Yao Kouassi anamtafuta Profesa Pacome Zouzoua, weka ndani kule, amefanya koho.
Wanaweza kutai wote kuwa 5-5,
Yao Mzize anagadi mpira ule, skani maeneo yote, inaweka kona katika nafasi nyingine kule, kona tena Edwin weka katika nafasi nyingine, cheza Mzize, kona tena, anaweka kona katika engo nyingine, Shikishi anaambia tulieni. Nafasi kwa wapi wachezaji wanne wa Simba katika kuattack 4 kwa 4. Edwin Balua standard tackling super duper defender Ibrahim Abdullah Ibra Bacca.
akiwa kama mlinzi wa mwisho kwenda kuondosha hatari, anafanikiwa kugusa mpira,
Jashalewa, nafasi nzuri kwa Simba, anaweka ndani kule, bado ni Kaiko Steven Desse Mukwala.
aliweza kupambana, haikufanikiwa kwa Djigui Diarra. Kwanza Jean Jalawa alimwacha Dickson Job, kisha akaenda kuacha pasi ya upendo, akageuka Steven Mukwala isha kushambulia, lakini Djigui Diarra katika nia post
Labona pasi umeiona hiyo Ayub.
na
Oho, profesa anamwekea Stephane Aziz Ki, master ki ndani ya penalty area. Referee anasema boli iwekwe hapa.
iliachwa kwenye njia. Kama kungekuwa na net katikati ya miguu ya Kalabwa mpira usingepita. Lakini tazama, naam, Stephane Aziz Ki aligusa mpira lakini akaenda chini.
Mzize mtu amechoma, cheza Shamu, bado ni pressure. Mwamuzi anasema ni foul. Wacha tuone Stephane Aziz Ki imemponyoka goalkeeper, anacheza tena maridadi kweli kweli, Musa Kamara.
Aliupoza na kupeleka nje ya eneo lake, kisha alikuwa na haraka kweli kweli kuweza kunyanyuka, sababu reaction yake ndiyo ilikuwa ya muhimu zaidi. Tayari wachezaji wa Yanga walikuwa wanakwenda kuwataki ule mpira.
Kibu Dennis Prosper, kipa anaacha pasi ile, Zimbwe anaweka ndani kule, lakini cheza Djigui Diarra, screen protector
Lakini pasi nzuri sana Kibu aliacha baada ya Zimbwe kuonesha anakwenda kufanya kitu. Uelekeo wa pasi ni pale ambapo Djigui Diarra alijiposition. Yeah.
ya Vidume akiwaza mambo jinsi yanavyokwenda.
Lakini furaha tu kwa GSM,
Tafuta profesa, ambia nipe hapa Chama Mwamba Lusaka. Mzize anamkata katika nafasi ile, oho, cheza vizuri kabisa.
bora kabisa kwenye milingoti mitatu.
Kevin Kijili weka cross ndani, screen protector, cheza vizuri kabisa, mashuti ambayo amekwenda vile. Tazama hii Kevin Kijili
Alitafuta Freddy Kublan, lakini mpira ambao ulielekea moja kwa moja.
Ashalawa, nafasi nzuri kwa Simba hii. Simba weka cross, funga funga Fred, inamkuta Kijili sasa katika nafasi ile pale, mwamuzi anasema nyanyuka, goli pigwe. Mzize anaambia kweli kweli, Shamuhe kaachwa ndani katika nafasi nana nayo Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Wanaendelea kutafakari kile ambacho kimetokea.
Hakika Simba Sports Club wanatolewa baada ya kucheza fainali msimu uliopita uwanja Mkwakwani Tanga, wakishinda kwa mikwaju wa penalti dhidi ya Yanga. Leo wametolewa nusu fainali, Yanga akiingia fainali, Yanga to semi final ya Community Shield. Ni furaha kwa wananchi.
Mara baada ya mchezo huo wa dabi dhidi ya Yanga Sports Club, mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam walitoa maoni yao juu ya ubora wa maendeleo ya kikosi chao.
Naamini kwamba mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa, lakini mwisho wa siku kama Simba tumepoteza mechi, tunakubali na yale matokeo, kwa sababu otherwise siku zote tunasema Asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini kilichotupa faraja namna ambavyo tumeona kikosi chetu cha mwakani ambao kwa maana ligi ya NBC kitakachokwenda kutuwakilisha. Kimsingi tuko vizuri, tumeenjoy, tumeona namna maandalizi ya timu. Kwa sababu unajua Masudi, ukizungumzia Simba sasa hivi unazungumzia Simba ambayo imetoka pre-season ina wiki 3. Ukizungumzia Simba sasa hivi unazungumzia timu ambayo ina maingizo mapya zaidi ya wachezaji 13. Ina technical bench mpya. Na ndio maana performance ya timu sisi kama Simba tume appreciate kazi yetu kubwa kusupport na tunaamini tutakwenda kufanya vizuri mwakani.
Nimefurahia sana kiwango alichokionyesha Simba. Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba, kile kiwango japokuwa tumepata matokeo mabovu, lakini kile kiwango tumelizika nacho kutokana na timu yenyewe ndio kwanza sasa hivi hawajakutana na mechi ngumu, wameenda huko nje, lakini hakuna mechi tuliyoona sisi mashabiki tukaona kabisa kwamba timu yetu imecheza kiwango hiki, kiwango hiki, kiwango. Kwa hiyo kile kiwango walichokionyesha jana ni sahihi kabisa. Kwa hiyo tunatarajia mechi ijayo Yanga wajipange aisee. Tutarudisha zile tano. Zinatuuma sana. Zile tano zitarudi.
Wamecheza vizuri sana kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina muda mwingi, sababu Yanga wameboresha. Simba tumechukua wachezaji kama 11. Kwa bado hajaunganika kitimu. Kwa sababu kama unaona mchezo jana wamejitahidi sana. Wana spirit, wanapema timu. Tumeona Simba ilicheza Yanga mara kwanza ambayo imetupiga 5. Simba sasa hivi yani watu hawana mpira, wanaitafuta mpira, yani wanapambana. Lakini Simba mara kwanza ilikuwa watu kama yani kama mtu anacheza uwezo binafsi, lakini watu wanapambana, walipambania timu. Na mimi naamini katika timu zilizobaki bakia ligi kuu mbele, watu watalia sana. Simba na watu wataamini, tutafanya vizuri.
Simba Sports Club ikacheza tena mchezo mwingine wa kutafuta mshindi wa tatu katika michuano ya Ngao ya Jamii dhidi ya Coastal Union katika dimba la Benjamin Mkapa na kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao hilo likifungwa na Saleh Karabaka.
Wa Bongo anajaribu control mali ipo katika field of play. Kevin Kijili Jashalewa weka cross kumtafuta striker ambaye anapiga wa goli. Haya, tuone kama ni wa goli. Nafasi nyingine nzuri. Oh! Oh! Super goal! Saleh Karabaka Kikuya anapiga dansi ya namna yake. Ni mfalme wa nyika Simba Sports Club, anaunguruma kutoka Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, ndani ya karai ya Benjamin Mkapa. Ambia wewe hapa Mkapa ni mgeni tu, wewe mgeni. Tazama Joshua Mtale, ikamkuta striker goli wa Mutale, akaingia ndani akaukusa, ukamkuta Karabaka Saleh, weka bao kali kabisa. Mnyama na unguruma, ni bao moja hilo.
Katika eneo ambalo ni invisible area kwa Saleh Karabaka hakuonekana. Kisogo akina macho, mlinzi wa kati alikuwa anakabia macho tu namna ambavyo mlinda mlango anaweza akafanya.
Zimbwe Joshua ni kama mali na kata. Oh! Sivridese Mkwala, namna alivyoingilia mpira ule striker Steven Desse Mukwala, Ali Manusra wagosi wakaya walie tena. Tazama hii ilikuwa ni back pass.
Ilikuwa ni boko bokoni, akaingilia Steven Mukwala Dese, kichwa chini pasina kutazama nani yupo kwenye eneo sahihi
Lucas Kikoti ndani kuna nafasi, mpira umegonga post. Joshua Mtale, wacha tuone nafasi. Edwin Balua
ili kuweza kufanya uamuzi sahihi zaidi kwa ajili ya timu.
cheza Kamara kwenye deep freezer. Amemvisha kikoi. Lile vazi cheza maridadi maridhawa kweli kweli, ake kwenye deep freezer. Mali kaka akapiga dana dana, akamvisha lile vazi la Ijumaa lile, kanzu murua, kanzu nzuri kabisa. Huu ni goalkeeper Musa Kamara Ayub.
Tulikuwa
Wow, just look at that. Oh.
nazungumza namna ya umaridadi wake pale ambapo anaona,
Ni hatari sasa, Mashaka. Edwin Balua yule. Edwin Balua anaitwa nani kule? Edwin
lakini alikuwa na nafasi kubwa sana Edwin Balua. Alitazama, akatazama, akasogea, akasogea tena.
Mashaka. Valentino Edwin Balua katika nafasi, oh, Kijili baba.
Ilikuwa ni pasi nzuri sana, lakini ni setup. Hata hivyo ameingia kutana na mpira ambao ulidondoshwa nyuma na Valentino Mashaka. Ndio maana ameambiwa akacheze nyuma ya mshambuliaji. Nyingine kuna nafasi ambazo zitakuwa zinaachwa kwa namna ambavyo washambuliaji.
Utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia Wallace Karia.
Ni kosa hilo sasa, nafasi nyingine, poteza nafasi nzuri mno. Namna gani Cosmas Lucas ni tazama hii ngoma.
Ilikuwa ni alikuwa akisubiri mpira Valente Nouma, kama anasubiri mwezi wa mwandamo, akaenda kupitia hapo hapo kwenda kutafuta nafasi.
Musa Kamara super save.
Uongozi wa Simba Sports Club kupitia meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali amesema wanaridhishwa na maendeleo ya kikosi chao, huku akisema wanatarajia kuwa na timu bora hapo baadaye.
Tunalipongeza sana benchi letu la ufundi chini ya Mwalimu Fadlu na wasaidizi wake wote. Tumempa kazi kubwa na kazi ngumu ndani ya muda mfupi, na ameonyesha kwamba anaimudu na anaiweza kazi hiyo kwa aina ya kikosi ambacho kimesajiliwa msimu huu, kwa maana ya wachezaji, na ukitazama asilimia karibia 90 wachezaji wote ni wapya, lakini timu ambayo imetengenezwa mpaka muda huu ni timu ambayo inatia matumaini makubwa na inaonesha taswira na mwanga mzuri wa Simba yetu kufanya vizuri msimu huu. Tumekuwa na wiki 4 pekee za kukaa pamoja za mwalimu pamoja na wachezaji kutengeneza timu, na imeonekana timu yetu imeanza kufanya vizuri. Mtu anaweza asielewe kufanya vizuri kwa namna gani na tumepoteza ngao ya jamii, lakini ukitazama development ya timu yetu unaona kuna mafanikio makubwa sana. Kikosi chetu kimeundwa na vijana wengi, wachezaji kwa maana wengi vijana, umri mdogo, maana yake ni kwamba exposure na experience yao ni ndogo, lakini kwa yale ambayo wanayafanya mpaka sasa, sisi kama Simba Sports Club tumeridhika pakubwa mno. Lakini kama haitoshi, benchi la ufundi letu lote ni jipya, mazingira wanayokutana nayo yote ni mapya, lakini wameweza ndani ya muda mfupi huu kutengeneza timu ambayo inaweza kushindana walau kwa udogo. Kwa hiyo kama utawala tunaridhishwa na maendeleo ya timu yetu, na nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba ya kwamba tumekubaliana kwa pamoja ya kwamba tunatengeneza timu. Msimu uliopita na misimu iliyopita tulikuwa na timu ambayo haiwezi kutukata kiu mashabiki wa Simba. Msimu huu tukasema wacha tukae chini na tutengeneze timu ya kutukata kiu wana Simba. Hii ndio timu ya kutukata kiu. Sasa inaweza isitukate kiu immediately, ya ndani ya muda mfupi, lakini uhakika ni kwamba itakuja kutukata kiu hapo baadaye. Kwa sasa wana Simba, tusiwape pressure wachezaji, tusimpe pressure mwalimu, tuwape muda wafanye kazi yao ipasavyo. Kwa sasa katika harakati zetu za kutengeneza timu tunahitaji kwanza kuendelea kucheza na kushinda mechi zetu ambazo ziko mkononi, na tayari ratiba ya ligi imeshatoka. Tunaanza na Tabora, kisha Fountain Gate, baada hapo tunakwenda FIFA break. Target ni kushinda michezo hii miwili. Wakati unatengeneza timu unatakiwa uendelee kushinda, kwa sababu kama unatengeneza timu huku unapoteza, manake hata wale wanaotengeneza timu morali inashuka. Kwa hiyo katika mechi zinazokuja tunapaswa kushinda kwa namna yeyote ile, ili mradi kutengeneza confidence kwa wachezaji, kutengeneza confidence kwa mashabiki ya kwamba tupo katika mrengo na mstari mzuri. Kwa hiyo tutaendelea kutengeneza timu huku tukicheza. Yaani kama ingekuwa inawezekana ukakaa ukajiweka kando ukatengeneza timu, Simba Sports Club tungefanya hivyo, lakini haiwezekani. Lazima ushindane, lazima ucheze, muda haupo. Na sio tu kucheza, ni ucheze kwa kushinda. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunapambana kuhakikisha kwamba timu yetu inashinda huku tunatengeneza timu ya muda mrefu zaidi. Tukicheza mechi 3, mechi 4 mpaka mechi 5, na uhakika timu yetu itakuwa imepiga hatua kubwa sana. Tuwavumilie wachezaji wetu, wengi bado vijana. Mazingira wanayokutana nayo hapa mengi ni mazingira mapya kwa upande wao. Imagine umetoka pre-season unakutana na umati wa Simba Day.
Unamaliza Simba Day unakutana na dabi ya Kariakoo, namna gani inavyoweza ikakuvuruga kwa mchezaji mdogo. Lakini sisi kama watawala we are very proud na timu yetu, tunauona msingi ambao tunaotengeneza utakuja kujenga nyumba bora sana. Eneo pekee ambalo halihitaji muda sana kuendelea kulivumilia ni eneo la ushambuliaji. Hili ni eneo ambalo mwalimu ameleta mapendekezo ya kwamba anahitaji kufanya maboresho katika eneo hilo, na sisi watawala tumeona ni kweli tunahitaji kumsaidia mwalimu kwa kuboresha eneo hilo. Kwa hiyo tupo katika michakato ya mwisho ya kushusha striker mwingine ambaye atakuja kusaidiana kazi na wengine ili zile nafasi ambazo zinatengenezwa zinakuja kutumiwa moja kwa moja na mshambuliaji. Kwa hiyo wanasimba tumesikia kilio chao, lakini tumesikia mapendekezo ya mwalimu na tunayafanyia kazi muda si mrefu. Kabla ya dirisha la usajili halijafungwa na kabla ligi haijaanza, tutakuwa tumeshashusha striker mpya, tumeshamtambulisha na tunahitaji mshambuliaji mwenye nguvu, uzoefu na ubora ili aje kusaidiana na vijana waliopo, kwa sababu eneo la ushambuliaji ni eneo nyeti kweli kweli. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye kama chumvi ukiweka tu imekolea, umekunywa mchuzi. Kwa hiyo tunaleta mshambuliaji ambaye atakuja kufanya hiyo kazi akifika tu ndani ya Simba Sports Club.
Asante kwa kuitazama Simba TV, hadi wakati mwingine.